Kuisahau?
Ziko mbili. Fainali ya kwanza ni ile ya Kigoma tulichezeshwa na huyu mwamuzi wa jana, na ya pili ndio hii ya huyu mwamuzi wa jana, kwa sababu imeonekana kwake fainali za FA au nusu fainali huwa zitakuwa zimempendelea ndugu yangu, rafiki yangu au kaka yangu Arajiga. Yeah.
Nikisema ile kombe mmepata kwa bahati sana, utabishana mimi?
Tabishana naye hata mpaka nakufa. Kwa sababu gani? Bahati nzuri baada ya kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, tukaandaa timu yetu, tukaandaa benchi la ufundi na mashabiki, tukawajenga kisaikolojia kwamba msimu huu tunachukua vikombe vyote. Kama ulivyoona tulianza na dua klabuni pale, ile dua ndio imeleta vikombe vyote hivi, kwa sababu tuliungana tukawa sehemu moja, viongozi, mashabiki na wachezaji, tukatengeneza jambo moja ambalo limeng'oa ngao ya jamii, likaja likang'oa ligi, na sasa hivi limeng'oa FA pale Arusha.
Unaamini mpira kuna issue za ushirikina, mambo ya nguvu za giza ambazo wakati mwingine yanasababisha watu kufaulu kwenye kile ambacho wamekipanga?
Mdomo huo unaumba na ulimi huo unaumba. Unajua kama mtu kwa mfano tuseme tu labda Simba kipindi cha mashindano ya kimataifa, kuna vitu tulikuwa tunaviona kwa macho, tunaviona vya hadharani kabisa, tunaona mtu anaigiza kama anafanya ushirikina. Na haya mambo kiafrika Afrika huwezi kuyakwepa 100% sana, useme bwana hakuna. Hapana, tutakuwa tunajidanganya, lakini haya mambo yapo, na ndio maana ukiona jana Coast wao Yanga wanafanya warm up au Yanga wanafanya mazoezi, wao Coast wanaenda kufukia vitu magoli yote. Na bahati nzuri kilichowatokea ni kwamba nguvu za kishirikina zimekumbana na nguvu ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana unaona aibu iliyojitokeza ni kwamba ushirikina umeonekana live, kwamba hawa wenzetu tukichezaga nao wao wanawaza ushirikina kuliko kuitengeneza timu yao. Ni wasifie tu, jana wamecheza mpira mzuri, ukiacha haya mambo yao sijui bundi sijui mende sijui burudani wameionyesha.
Kwa Yanga sasa hizi unaiona wapi kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika? Kwa sababu kama Coast wamewasumbua kiasi kile, mtaweza kufurukuta mbele ya mabingwa majiant wa Afrika?
Bahati nzuri tunaye mwalimu, mwalimu ndo anaipanga. Alafu haya mashindano ya kimataifa au ligi au kombe la FA lina aina ya uchezaji wake. Kwa mfano unaweza hata kule Ulaya tumeona Liverpool anaweza kasumbuliwa tu na Leeds United. Kama unakumbuka Liverpool alifunga goli 7 na Aston Villa, si ndio hivyo? Lakini leo hii tukimwekea battle kati ya Liverpool na Aston Villa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mpira hauwi hivyo. Nisemee tu kwamba mashindano yale ya kimataifa yana staili yake ya kucheza. Kama unakumbuka mara ya mwisho Yanga kufunga goli 3-4 katika mashindano ya kitaifa, na uhakika wewe ulikuwa labda hata hujazaliwa au labda ulikuwa hujafika Dar es Salaam au labda ulikuwa ufanyi kazi. Kwa hiyo ni zamani mno Yanga kufunga goli 4, lakini wenzetu miaka ya juzi tu hapa 5, 4, 3. Yanga ya mashindano yale anaweza kucheza ugenini, nyumbani. Kama unakumbuka Yanga alikuwa anaweza hata kushinda ugenini, lakini mechi za wenzetu hawa kuzibetia, labda unatafuta njia ya kutafuta riziki, ni rahisi sana, ni nyepesi sana. Sababu gani? Unaweka Simba nyumbani anashinda, ugenini Simba anakaa uchi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe hata ukitaka fedha ulikuwa unaweza kubetia vitu kama hivyo.
Uliona namna ambavyo aliweza tempaka ilipanda sana wakati kwenye fainali. Ungeonana naye Frank Yanga, ungemshauri nini kupunguza ile tempo ambayo yupo?
Hivi vitu kwenye michezo huwa vipo, na kama ulivyoona Mourinho juzi nilikuwa nimeposti jambo langu kwenye peji yangu ya Frank Yanga pale. Jose Mourinho akiwa kama kocha alishawahi kumwagia maji kocha mwenzake kwa upande wa nyuma, lakini akajificha. Haya ni mambo hayapo. Kwa hiyo kile kinachoonekana labda yeye mwenyewe alikosea au ni jambo la kutengeneza, yeye mwenyewe atajua jinsi ya kulizungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia issue yake.
Mpe hongera Juma Mgunda kwa kufanya kuwa na performance nzuri sana kwenye mechi ya fainali.
Juma Mgunda siwezi kumpa hongera kwa sababu gani?
Kwa nini?
Nitawapa mashabiki na baadhi ya viongozi wa Coast hongera kwa sababu ya kutembea na bundi mfukoni. Unajua bundi bwana, kumweka mfukoni ni issue nyingine. Ile ni jambo la kwanza ambalo nimelishuhudia pale uwanja wa Arusha. Bundi anatoka kwenye begi, nikashangaa, hii ni kitu gani? Kwa hiyo niwape tu hongera watu wa Coast na watu wa Tanga pia kwamba mnaweza kumkaifa. Kumbe inawezekana bundi huyu tunayemuona anaweza akakata kwenye dumu la maji na bila sisi kujua.
Mchezaji jana alizingua sana kwenye kikosi chenu cha Yanga jana, yule ambao unaona nitajeta watatu tu ambao unaona jana hawakufanya vizuri sana.
Hakuna mchezaji ambaye hakufanya vizuri kwa sababu wachezaji wote walifanya vizuri, na ndio maana ukiambiwa Coast wao walikuwa wanalala au wanapoteza muda ili waende kwenye penalti, kumbe hawaijui Yanga kwenye penalti wakoje. Yanga ile ya miaka ile ni tofauti ya miaka hii bras. Yanga hii kwenye penalti inakupiga ndani ya dakika 90 inakupiga, imekukosa kosa sana. Umekimbia draw na kuna kitu utakuwa umekiacha nyumba za wageni hizi. Sawa.
Cha mwisho Frank Yanga, nitolee tuzo kwa kipa bora, kipa bora na beki bora. Tumalize hilo. Chap.
Kipa bora anafahamika ni mwenye clean sheet nyingi ndio anapata ukipa bora. Diarra kwa ligi ya Tanzania hakuna ambaye amemfikia kwa hizo nani. Na namba 2 inafahamika ni goalkeeper pia namba 2 wa Yanga Afrika. Na sitarajii kuona yaliyofanyika juzi yetu kumweka Aishi Manula kumwacha Mshei pale. Sasa imeumiza sana watu kwa sababu ni kitu ambacho hakiendani na soka la Tanzania. Mwenye haki yake mpe, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Beki bora je, umalizia.
Beki bora pia wanatokea Yanga kwa sababu ukimpa Dickson Job anafaa pia, ukimpa Bakari Mwamnyeto anafaa pia. Alafu mwisho kabisa kuna Juma Shabani naye anafaa, Kibwana Shomari anafaa. Kwa upande wa Simba kule kwa mbali sana hata miguuni afiki Inonga. Kwa mbali sana hata miguuni afiki Inonga.
Basi tumalize hapo. Shukrani.
Asante sana.